Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, huko nami mkola kwa Msati KMJida. Baadhi yangu napenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo kwenye best interview nimekutegemea bonge la update kama hili hapa, mimi pamoja na mwanangu wa faida sana Asake wa Tandale, Mr. Kama gesi unavyomuelewa nini. Bwana, nipo naye hapa tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana na hali husika ambayo inakuja ama inaweza ikaja. Nipo naye hapa kukupiga story moja mbili tatu, kuwa naye sambamba. Lakini pia kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kucomment, share na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Ni naye hapa, kuwa nami sambamba. Inakuwaje?
Hapo hapo.
Sana familia.
Tunashukuru God.
Nakupata mzee.
Tupo kaka.
Kama una smile fulani hivi.
Kweli. Mazingira ndio hivyo kaka.
Au sio?
Yeah.
Hivi tukisikia jina Asake wa Tandale tunakuwa tunamuona mtu gani yani?
Yeah, mnamuona mtu amazing sana.
Okay.
Yeah. Yeah.
Labda kitu gani ambacho Asake wa Tandale hapendi kufanyiwa na mtu anayemwamini kama rafiki yake?
Yeah, mimi huwa sipendi masnichi. Aya, siwapendi kabisa.
Okay.
Yeah.
Vazi gani ambayo Asake wa Tandale hapendi sana kuzitumia kwa kuzivaa?
Yeah, mimi sipendi sana mashati. Na mavitambaa vitambaa ya yani huwa kama ni nguo za wazee wazee hivi ya.
Nguo za vitambaa.
Yeah. Yeah, sipendi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Okay. Labda ukienda location au tunamuona kabisa Mr. Sake wa Tandale nini anaingia location, tukiangalia kwenye begi yake kitu gani ambacho hatuwezi tukakikosa hususa sana?
Yeah, mimi niseme kwamba kwenye begi yangu kuna vitu ambavyo hamwezi mkakosa. Yeah, ni kama vile perfume ya mapeti mapeti vile nini, ya macheni macheni, yani vitu ambavyo vinakuaga kwa ajili ya kuchange change mastaili muda wote.
Okay. Au sio?
Yeah.
Na kwa nini hatuwezi tukavikosa hivi vitu?
Ya huwezi ukakosa kabisa.
Kwa nini?
Yani vitu ambavyo mimi mwenyewe napendeleaga sana, na pia mimi ni mtu ambaye napendaga sana kuchange muonekano.
Okay.
Ya, kwa wakati unaweza ukaniona hivi, kwa wakati fulani unaniona tena nimechange mtindo fulani.
Okay.
Yeah.
Hivi ukiingia sokoni ni kiasi gani cha pesa ambacho hauwezi ukazidisha kununua kitu ambacho unaenda kukinunua?
Ya, mimi kwanza mimi ni mtu ambaye nanunuaga vitu kwa wakati hata sijapangilia.
Okay.
Nikiona kitu ambapo kinaenda na mimi muondoko sahihi, napita nacho sha. Ya, hata niko na laki, yani inaisha.
Yaani kwa hela yoyote ile.
Yoyote ile, ili mradi Asake wa Tandale aka Kaleso aonekane tu basi.
Asake wa Tandale aka Kaleso.
Yeah. Frobali she.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda baadhi ya watu wanasema kwamba Asake wa Tandale tumemwona kama kapotea hivi katika uso wetu. Ni tumemwona kama kidogo kapotea hivi. Sababu ni hipi sana ambazo inasababisha ama ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka watu wanasema kwamba umepotea?
Yeah, mimi niseme ni kweli, ni kweli kabisa nilikuwa napotea. Ya, mimi niseme tu nilikumbwa na madhaifu, yani niliugua ghafla. Na magonjwa hayo sikutaka kuiweka public.
Okay.
Niliiweka inbox nikaificha, nikaendelea kufuatilia matibabu.
Okay.
Mwenyezi Mungu akabless, yani hata simu sikuwa nagusa, hata masuala ya mtandao yani sikuwa najihusisha.
Okay.
Mwenyezi Mungu akabless, sasa hivi tunahema, angalau ndo tunaanza kuonekana, na sija post hata kitu chochote.
Okay. Okay.
Ila kuna tu vitu na post tu ma status, yani yatapita tu basi ya.
Yatapita.
Na ndo maana nilikuwa kama napotea kimazingira.
Okay.
Yeah.
Pole sana.
Tumepoa shwangu.
Okay, labda nafikiri kwamba Gadi kidogo atakuwa amebless kwa sababu mpaka umefikia hatua ya kupumua ni kwa uwezo wake mwenyewe.
Yeah.
Huenda labda angekuwa si yeye kama leo tusingekuwa na wewe hapa.
Ni kweli.
Hivi tutegemee nini kutoka kwako kwenye mwaka ambao nafikiri kila mmoja ambao ni msanii wa hapa kwetu anajiandaa. Tunategemea nini kutoka kwako wewe kama Asake wa Tandale?
Ya, mimi kwanza niseme ya kwamba ni kama ni muda mwingi niliingia kwenye majanga na matatizo ya magonjwa. So mpaka kwa sasa sijajiseti vizuri na sijakaa vizuri. Ili mradi niseme kwamba nikisema ya kwamba labda nipambane kwa mwezi mmoja huu uliobaki, maana tunataka kuingia mwakani, nitakuwa kama nimepambanisha nguvu nyingi. So nataka kuambia mashabiki ya kwamba wasubiri mwakani. Najua inshallah mambo yatakuwa vizuri. Hatutakufa tena kabisa.
Au sio?
Mpaka tumefika hapa, Mungu amefanya makubwa.
Okay.
Yeah.
Labda tukiangalia ile ngoma yako ya Kaleso, hivi ukiangalia ile track yako, wewe kama wewe ukija kuichunguza kitu ambacho kipi ambacho kilifanya mpaka ile track yako ipate kuvuma vile ambavyo ilivuma?
Ya, mimi niseme ya kwamba kitu kilichosababisha track itoke kimazingira, yani kutamka ile kaleso, kutaja ile vazi ambao watu wanachukuliaga ni nguo ya heshima sana.
Okay. Okay.
Sasa mimi naiweka hadhara. Ya, hiyo ilisababisha kupushi sana ile kazi.
Okay.
Yeah.
Na ikaonekana kuwa on training.
Yes, yeah.
Au sio?
Ni kweli ja.
Okay, huenda labda nadhani kwamba kama gisi umezungumza, sasa hivi hauwezi ukafanya shughuli yoyote, na ukipiga track kwa mwisho wa mwezi huu au mwisho wa mwaka utakuwa kwamba umetumia kazi kubwa sana. Nafikiri kwamba unafuatilia na ulikuwa unafuatilia track za baadhi ya wasanii ambao wanaendelea kufanya kazi zao. Je, ukija kuangalia music ya sasa hivi ama vipaji vya sasa hivi, je, unavyoona wewe vinavyo kuna kuelekea, tunaelekea sehemu gani?
Ya, mimi niseme ya kwamba unajua kwa sasa hivi wasanii wengi kambini wapo down sana.
Okay.
Yaani wapo down kabisa. Ila mimi niseme ya kwamba kuna makomenti nyingi ambayo huwaga nazipitiaga kulingana na kazi yangu ya Kaleso. Kuna watu wasemaga kuna watu walio na vipaji. Brother ametoa track moja ya Kaleso imekuwa hit song.
Okay.
Ni jiwe kubwa. Sasa ingekuwa ya pili, ya tatu itakuwaje? Kempo lazima ataimiliki.
Okay.
Lakini wasanii wengi wa Kempo kulikoni kupanda juu, wao wanaendelea kushuka.
Okay.
So naona changamoto ipo kwenye sanaa sasa hivi Kempo.
Okay. Yaani changamoto ipo hivyo.
Ipo kabisa.
Okay, labda mfano baadhi ya watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi na wanafanya vizuri, kama tukisikia tukimwangalia Nyagomen, mbuzi ya Kibembe, kutokana na track yake ambayo alipiga hapa ya This is my time, kama This is my time nini, ile track yake imeonyesha kwamba ametangaza Bembe to the world, Bembe to the world. Vipi unaweza kutuambia ni kuhusiana na ile track yake na gisi anavyoelekea na kuelekea sasa hivi anaelekea sehemu gani?
Ya, mimi niseme ya kwamba unajua track kama track sawa shi wangu. Yaani mtu unaweza ukatoe track haujatarajia itakuwa kikubwa kiasi gani. Lakini baada ya Mungu kupushi basi watu wanaona ya kwamba imekuwa kikubwa.
Okay.
Ila tu niseme ya kwamba kazi yake ilikuwa tu fresh, ilikuwa barida. Ya, ndio.
Okay. Neno kama ushauri kwake
Ya, neno kama ushauri. Ya, mimi sijawa na neno kama ushauri kwa sasa. Labda kufikiria kwa wakati mwingine.
kwa wakati mwingine, au sio?
Ya, ndio.
Okay, labda tuelekee katika hali husika ambayo tunaenda tunafanya, lakini pia tunataka tujue kwamba ulivyotoa track ile ya Kaleso, nafikiri au kutoa track nyingine tena ambayo ilikuwa kama track yako, yani watu walijiuliza sana, ya mbona jamaa akaja akapiga track moja tu afu baada ya hapo ndo kaelekea moja kwa moja down kabisa. Tatizo ni nini? Au huenda kula alikwenda kutafuta nini ndo hivyo wameshusha tena ngazi zao yani. Vipi unaweza kutuelekeza nini hapa? Unaweza kutuelewesheje hapo kuhusiana na hiyo maneno?
Ya, mimi kwanza niseme ya kwamba kuna track yangu ambayo najua nilishaizungumza ambayo inaitwa Lishe. So hiyo track nilishaga rekodi kipande ila sijamaliza. Lakini changamoto tu ya magonjwa ndo ilinisababisha hiyo track. Nilikuwa nimeshai promote na ilikuwa imeshaanza sikika, watu wameanza kuipromote na hawajasikia. Lakini bahati mbaya ni hiyo magonjwa. Niseme inshallah Mwenyezi Mungu akibless mwakani tunatoka na hiyo track ya Lishe. Yaani kivyovyote. Ya.
Yani unakuja na track nyingine.
Yaani kivyovyote kabisa. Lishe lazima.
Leshe hiyo umechukua kwa nia gani yani kwa mfano yani?
Yaani nataka kumaanisha kwamba si unaona nilitoa track ya Kaleso. Nataka kumaanisha watu ukivua ile Kaleso lazima ukutane na lishe. Sasa hilo hilo lishe ndo mimi nakuja nalo sasa.
Ndio unakuja nalo hiyo.
Yeah.
Sio?
Ndio.
Nakubali sana mzee.
Sasa mama.
Okay, labda tumalizie na challenge ya mwisho ambayo tunataka tupige mimi na wewe kuhusiana na wasanii sasa hivi unaona kazi zao, na nafikiri tunaelekea kwenye mwaka, na nafikiri kwamba Gadi ya Kibless kunaweza kuwa na tunzo ambazo zinaandaliwa kuhusiana na wasanii wote ambao wanaofanya kazi. Wewe tukisema kwamba tunakuweka upande wa watu ambao watagawa zile tunzo, ina maana umeenda upande wa watu ambao watagawa tunzo. Je, kwa jinsi unavyoangalia kazi za wasanii wanaoenda kuzifanya, wewe kama wewe msanii gani ambao unaweza kumkabidhi tunzo mwaka huu?
Ya, mimi niseme ya kwamba kulingana na kazi ya mwaka huu, mimi ningestahiki kupewa tunzo kabisa, kwa sababu track yangu ya Kaleso ni kama imebeba Yani inapeleka ni miaka miwili mitatu kwa mkupuo, haijawahi kuzimwa.
Wewe.
Lakini tuseme kwamba kwa sababu wanaosimamia matunzo ni kama vile wanawekea maubaguzi sijui nini, sawa. Na wengine wanakashwa, ngoma gani sasa hii bwana ya matusi? Na kuna ngoma ambazo zinazotusi kulikoni ya Kaleso. Kaleso ni vadhi tu, lakini kuna wanaotusi vya ndani ya Kaleso na wanaimba kwenye mziki. Mimi ningetakiwa kuwa msanii ambaye ningestahili kupewa tunzo mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Yaani ungepata hiyo tunzo.
Kabisa. Mimi sioni mwingine.
Au sio?
Kabisa.
Au sio?
Kabisa mwanangu. Sioni mwingine kabisa.
Na wakisema kwamba huenda labda tukupe nafasi ya BASATA ufungie music ya hapa, yaani unaweza kufungia muziki wa msanii gani?
Yaani hapo mimi kwanza niseme ya kwamba hapa vijana wa hapa wanaimba utopolo sana. So yani wanaimba mpaka kilicho ndani ya Kaleso. Lakini unajua ni wasanii wengi tuseme, sitaki kuwataja hata kwa wakati mwingine. Ya, ila ni wengi ambao wanaweza wakafungiwa kabisa.
Ni wengi sana. Neno moja kuhusiana na mashabiki zako.
Ya, mimi niwaambie mashabiki zangu ya kwamba nipo na najua kwamba kweli wanalalamika sana wanaponiona nipo online, mbona huonekani nini, ulikuwa wapi? Niseme kwamba ni madhaifu tu ya mwili, unajua mwili wa udongo. Na kuna kauli ambayo wanasemaga Wabembe kwamba mwakona lwala wiki uchulu naona wabole. So niseme kwamba ni matatizo iliyonikumba kwa muda, licha sikutaka kuiweka wazi, lakini inshallah mambo yatakuwa vizuri mwakani, tuombeane dua.
Inshallah.
Yeah.
Nakubali.
Asante shehe wangu.
Okay. Nam kidogo alikuwa yupo hivyo, lakini pia nakwambia kwamba kuna track yake ambayo anaipika muda wote anaweza kwenda kuyopoa, ambayo inakuja kwa title ya Leshem. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisikia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera Mchina Mosi, utakuwa unampata. Bwana, sina mengi, wacha nikuambie chao.